Mtumishi wa Mungu amezungumzia kwamba kabla hujazaa watoto lazima ufikirie watasomaje, wataendaje hivi na hivi. Lakini wewe umekaa pale unadhani kwamba watoto wakija unamkabidhi Mungu awatunze. Tena unaenda mbali zaidi unasema watoto wangu watafundishwa na Bwana. Wewe kwa nini unatamka maandiko tofauti? Hivi kweli Mungu atawafundisha watoto wako biology, physics na chemistry? Inawezekana? Si ndio maana unakuwa mjinga sana wewe? Anasema watoto wangu watafundishwa na nini? Na Bwana, kumcha nani? Mungu, na kutembea katika uweledi na kuzishika amri zake. Lakini biology, physics, chemistry lazima waende shule.
Yes.
Na usipowapeleka, mimi nakwambia watakuja kukuchukia uzeeni.
Yes.
Nimeisha kutana na wazazi wana hali ngumu, watoto wao wanawashambulia. Baba, ulifanya ujinga kabisa kunipeleka shule, ulikuwa unaendelea tu na masifa sifa tu ya kufanya kujitanua tanua tu, angalia leo tumekuwa wote wajinga. Lakini si wajinga, wana akili, ndio maana wamegundua kosa. Kwani Mungu alisema mkamate sana nani?
Elimu.
Shika sana sheria ya nani? Ya mama yako. Mkamate sana elimu, shika sana sheria ya mama yako, na usahau mausia ya nani? Baba anatoa mausia tu, kwa maana hana uhakika kama ni mtoto wake. Yeye anatoa ushauri tu. Hakuna mama yeyote anaenda kupiga DNA ya mtoto wake. Anayepiga DNA ni nani? Ni baba.
Yes.
Sasa unaposhika sheria ya mama yako unayo neema. Yeye ndiye anayetunga nini? Sheria, usifanye hivi na hivi. Na Mungu amewapa wamama macho ya kuona vitu vingi sana. Anaweza akaona jinsi mtoto anavyoharibika. Alafu mama anaweza akagundua matatizo familia. Alafu anaweza akagundua mpaka maishu kwenye ulimwengu wa roho ya madudu ya nani? Ya mume wake. Lakini tatizo lake hana evidence. Yaani hana nini? Uthibitisho. Anabaki tu. Anachosema ni cha kweli lakini hana uthibitisho. Ninaomba kwenye conference hii ikakufungua upate vithibitisho.
Yes, amina.
Maana dalili zote anaziona, maana kila akilala namna chapu tititi, wifi zinakuja. Anamwangalia alivyo, hii ngoma hii haiko sawa hii. Alafu dalili zote zipo na mashaka alionayo mume wake anayaona, lakini tatizo hana evidence, hana uthibitisho. Ndio nabaki anamaanisha. Anaimba tu nyimbo tu. Vumilia majaribu ya dunia. Hana. Na anaweza kaona kitu fulani kabisa akakitime kabisa kukamata red handed, lakini anapoteza evidence. Anahema tu namna hii. Inabidi sasa upate macho ya rohoni.
Yes.
Alafu uzuri ukipata uthibitisho ukaupeleka kwa taratibu, mwanaume huwa analegea. Unakuta analegea tu bana, ilitokea.
Amen.
Anakupa ticket ya kwenda Dubai kutuliza kiu, sema amen, kutuliza kiu.
Yes.
Ndio pale linapotimia lile neno, nimeumba jambo jipya duniani. A woman shall compass a man. Mwanamke atamlinda nani? Mwanaume. Wewe unafunga mbeleko tu kutaka kupigana, haiendi vile. Nenda taratibu mpaka upate nini? Evidence. Na hata ukipata evidence unatafuta njia ya kulisaidia hilo tukio.
Yes, amina.
Sasa haleluya.
Amen.
Njia ya kutatua hilo nini? Tatizo. Sasa unawezaje kutimiza swala hili? Watu walioko ndani mwako uwakunjulie nini? Mkono.
Mkono.
Uwasaidie, uishi kwa amani. Tena nataka kuambia maombi hata uombe 24/7 hayatakupa hela. Yatakufanya uwe spiritual giant. Na mtu yoyote akiwa muombaji mzuri sana hakwazwi na kitu chochote.
Yes.
Hata kama anakaa kwenye nyumba wewe unaidharau, hii nyumba ni mbovu, angalia kibanda hiki huko bonde la Msimbazi inakuwaje, anakuangalia tu. Alafu ananena kwa lugha robo kutarabasharaba. Sisi hapa duniani ni wapitaji, kwetu ni mbinguni. Atajenga huyo? Atajenga? Sisi ni wapitaji, kwetu ni wapi? Mbinguni. Alafu kabla hujatafakari anaongezea lingine, alitasalia jiwe juu ya nini? Juu ya jiwe. Huyo ajengi. Ndio unakuta anatembea yuko rohoni lakini yuko kama msukule. Umenielewa bwana? Na mimi nawapenda sana watu kama hao. Kwa sababu gani? Ukiwa rohoni vizuri sana haukwazwi na kitu cha aina nini yoyote.
Yote.
Hata ukimwambia wewe, nakwambia leo hauli chakula hapa, hivi na hivi. Barikiwe, barikiwe. Angalia familia yako. Yaani kwanza ana nguvu za kutokugombana na mtu yoyote. Ukiona mtu yote anagombana ujue kashiba. Aliyoko rohoni huwa afanya nini? Agombani. Agombani. Sasa fedha hizi, fedha tutazipataje? Ndio pale lazima tuondoke kwenye uvivu.
Yes.
Tufanye nini? Tufanye nini?
Kazi.
Kazi.